Shalom, shalom mpenzi mtazamaji ambaye unatazama wakati huu hapa. Mimi naitwa Uncle Beni. Siku leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye ametoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuitangaza Injili. Amekuwa akihubiri sehemu mbalimbali za mikusanyiko kama stendi, maeneo mengi yenye mikusanyiko amekuwa akihubiri. Ni mtoto mdogo lakini amekuwa akifanya vitu vikubwa. Ana neema kubwa sana ndani yake. Leo tuko naye hapa, natamani tupige naye exclusive interview. Hii ni Mbezi Magufuli, stendi ya daladala. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Atajitambulisha majina, anaitwa nani na mambo mengi sana tutaenda kuyajua kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Amina. Shalom.
Unaitwa nani?
Naitwa Edwin Msigwa. Ndiyo.
Okay. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Kazi yako ni njema sana, umekuwa ukifanya kazi kubwa ya kutangaza Injili.
Ndiyo.
Okay. Kwa watu ambaye kuna mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza anatamani kuijua historia yako kidogo kwamba mtumishi Edwin ni mzaliwa wa wapi, amesoma mpaka la ngapi? Unaweza kutupa historia kidogo hapo?
Mi nimezaliwa pale Njombe lakini naishi Mbeya.
Wewe unaniangalia huko.
Nimezaliwa pale Njombe lakini nimezaliwa pale Njombe, nimesoma shule Njombe lakini nakaa Mbeya.
Okay. Wewe umesoma mpaka la ngapi?
Nimesoma mpaka la saba.
Okay. Okay. Sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 15.
Miaka 15.
Ndiyo.
Okay. Wito wako wa kufanya Injili umeitwa mwaka gani?
Niliitwa nikiwa mdogo kama miaka 8.
Mwaka 8. Wewe umezaliwa katika familia ya kilokole ya kitumishi au umeokoka kipindi na miaka 8, kipindi na miaka 8 ndo umeamua kufanya Injili au umezaliwa kwenye familia ya kilokole?
Kipindi na hiyo miaka sio kwamba mimi niliamua kufanya Injili, ila Mungu ndo alioniita. Na nimezaliwa kwenye familia sio kwamba ni ya kilokole. Wazazi wangu mmoja alikuwa ameokoka, mmoja alikuwa bado hajaokoka.
Ulisikiaje huo wito? Yaani kuna sauti ulisikia au kuna chochote ulikisikia?
Wakati Mungu ananiita. Kwanza kabla Mungu hajaniita, kuna matatizo niliyokutana nayo. Nilikuwa na tatizo la akili na kilema,
La?
la ukilema ndio. Lakini Mungu akawa ameniita.
Ukilema huo uliupataje?
Nilikuwa na tatizo la kuvunjika vunjika kila wakati. Ndio.
Yaani ukitembea tu unavunjika au yani ilikuwaje kwaje unavunjikaje yani?
Alikuwa anapata ajali, ninashangaa labda kwa sababu nilianza kupata ajali nikiwa na miaka 2, wakati mimi sijitambui. Kwa wakati ule sikujua nilipataje ajali.
Ilikuwa ni ajali ya nini?
Nilivunjika mguu maeneo ya huku juu, na mguu ulikuwa ni mwembamba kama mtoto mdogo. Kwa ajali ndio ilianzia pale. Ajali nyingine nilipata nikiwa shuleni.
Okay. Kipindi mdogo mamako hajakuelezea labda kwamba tukio lilikuwaje kwaje la kupata ajali hiyo?
Nilipokuwa mdogo, kwa sababu wazazi walikuwa kazini, afu niliachwa na dada zangu. Dada zangu walikuwa bado wadogo na kaka zangu. Kwa hiyo ndo nikawa nimevunjika, wenyewe wakawa wananiona nachechemea.
Tukio la pili?
La pili nilivunjika naye nikiwa shuleni.
Kwa hiyo baada ya hayo matukio yote kutokea ndo ukasikia sauti ya Mungu ya kuitwa kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Nilikuja kuitwa baada ya wazazi wangu kumpa Yesu maisha. Aliokoka mama, tukafuata na sisi watoto. Ndio, na Mungu ndo akawa ameniita.
Wewe ulisikiaje? Natamani kujua hiyo sauti ambayo ulisikia kwamba Mungu amekuita sasa kwa ajili ya kufanya Injili.
Cha kwanza Mungu alianza kuniponya miguu kwa sababu aliponiita niliwahi kusema kwamba Mungu, mimi ni kilema, wazazi wangu wataniruhusuje kwenda kuhubiri Injili ikiwa miguu ni mibovu na tatizo la ukichaa? Maana nilikuwa na tatizo la, nilikuwa naingiliwa na ile roho kichaa kila wakati nacheka cheka, nafanya mambo ya ajabu ajabu. Ndio baada ya hapo Mungu akawa ameniponya na nikawa nimeenda kumtumikia.
Okay. Kwa hiyo wewe tuseme ulianza kumtumikia Mungu kipindi uko shule.
Ndiyo.
Na baada ya kumaliza la saba ndo ukaamua sasa kwanza kufanya injili moja kwa moja, yaani ile ambayo itakuwa haikubani kwa sababu umeshamaliza shule moja kwa moja.
Au ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa hivi, injili nilikuwa nafanya nikiwa shuleni, lakini wakati ambao Mungu bado alikuwa hajaniponya na sijaitwa kuzunguka mikoani. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la saba na kipindi kile Mungu bado hajaniponya, nilikuwa na matatizo mengi, miguu ni mibovu, imeoza inatoa usaha, tatizo la akili, niko nyumbani. Lakini Yesu aliponiponya ndio nikaanza kutumika.
Na uponyaji wa Mungu ulitumia muda gani? Yaani process ulionaje kabisa sasa hapa unaelekea kupona? Yaani kuna kitu gani ambacho ulikuwa unaona, ishara gani unaziona?
Kwanza ishara ya kwanza nilipomwambia Mungu kwamba mimi na matatizo ya miguu nitaendaje kuhubiri na wazazi wangu hawataniruhusu. Nilikuwa nikilala miguu ikawa inaanza kukaa sawa kadri siku ninavyozidi kwenda. Kile kidonda ambacho tulihangaika nacho kwenye maji ya mafuta, tulipohangaika sana kwa manabii, kwenye maji, chumvi, kwa waganga. Nilipomwambia Mungu, aliponiita kipindi kile, nilipomwomba tu, miguu ikaanza kukaa sawa, na baada ya hapo nikaanza kuhubiri.
Okay. Baada ya kumaliza la saba haukufaulu kuendelea na masomo ya sekondari au uliamua tu kufanya injili moja kwa moja?
Baada ya kumaliza la saba nilikuwa nimefaulu, lakini kutokana na hali nilionayo hata wazazi wangu walichoka, mpaka walimu walishangaa ile hali, kwa sababu nilikuwa nikienda shuleni tu lazima nipate ajali au nikutane na tatizo lolote ile au ile roho ya kichaa inaniingia, naanza kucheka cheka darasani, walimu wananipiga na sumbua sumbua, mambo ya ajabu nafanya. Nikirudi nyumbani naanza kuzunguka zunguka, ni mpaka ilifika wakati wazazi wangu wakawa wananifungia ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu aliponiponya ndio nikaanza kuhubiri ni kila mahali.
Kwa hiyo baada ya kupona ukaamua tu kuanza kuhubiri injili, ukaona kuendelea na shule haukuhitaji kwa kipindi hicho.
Hapana, baada ya kupona Mungu alikuwa ameshaniita tayari, nikaanza kuhubiri Injili. Na wakati shule nimeshaacha muda na nimeshaacha muda sana.
Lakini matokeo yaliruhusu kuendelea sekondari.
Ndiyo.
Okay. Sasa ukawa umeamua sasa kufanya injili na umeanza kutembea sehemu mbalimbali. Kwanza ile ruhusa ya wazazi ile ya kutoka nyumbani kwenda kuhubiri injili, kipindi unawaambia wazazi wako nataka ukafanye injili, wazazi wako walikuchukuliaje? Walichukuaje hiyo ruhusa yako ambayo ulikuwa unaiomba?
Kwanza wazazi wangu walifurahi sana kwa sababu cha kwanza waliona mtoto wetu alikuwa kilema, ameponaje na akapona wapi? Alikuwa na matatizo ya akili, yani alikuwa na roho ya ukichaa, imewezekanaje? Kwa na wenyewe waliamini Mungu kweli ameniita, ndio maana wakaniruhusu, hawakuwa na kinyongo chochote kile. Ndio.
Okay. Tunakuona unafanya injili uko mwenyewe, wazazi wako hawapo. Wamekuamini vipi wazazi wako kwamba unaenda labda tunakuja kama huko Dar huko, umeambia unakuja kwa sometime wewe mwenyewe, muda mwingine unakuja na kaka yako. Wazazi wako wanakuruhusu kuja mwenyewe Dar es Salaam kufanya injili?
Yaani kama nilivyosema kwamba wazazi wangu wananiruhusu kwa sababu wao wenyewe ni mashahidi wa Mungu kuniponya, kwa sababu wazazi ndio walionilea, ndio waliohangaika na mimi, wanajua kabisa huyu mtoto wetu alikuwa na matatizo gani. Kwa ndio maana hata nikiwa naambia mimi naenda mahali fulani hawezi kunikatalia.
Kwa mfano kama ukija kama hapa Dar es Salaam, una mwaliko au unafika tu popote unaanza kuhubiri, labda unakuwa labda na mwenyeji wako sehemu ambayo unafika, maana nakuona mikoa mbalimbali ukizunguka zunguka.
Mimi kwa mfano nimetoka Mbeya nakuja huku Dar, siwi na mwenyeji hapana.
Hamna mwenyeji.
Mwenyeji wangu ni Yesu tu.
Na kuhusu labda kulala, unakuwa unalala wapi?
Nalala loji.
Lodge. Ukienda lodge hawakukatalii kwa sababu wewe mtoto? Hawashangai?
Sema Mungu ananifanyia wepesi. Wanikatalie.
Okay. Na nauli nani anakuwa anakupa zile nauli za kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine?
Ni huyo kakaangu ambaye huwa ananisupport. Ndio, anaitwa Lukiana ambaye ni yule pale.
Okay.
Ndio.
Na ukiwa unahubiri injili, wewe ni tofauti na wainjilisti wengine. Kwa mara nyingi ambapo nimekuwa nikifuatilia, wewe tofauti na wahubiri wengine wanaohubiri injili, kwa sababu sioni ukiweka kikapu kile cha sadaka kusema labda changia injili isonge mbele.
Wewe hupendi au sio wito wako?
Kwanza unapohubiri unaweka chombo cha sadaka, unaambia watu watoe. Cha kwanza anayetakiwa kupokea sadaka ni mchungaji anayechunga. Ni kweli Biblia inasema mtaendaje bila kupelekwa?